Kristo. Ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza. Kwa neema ya Mungu leo tunayo surprise na tunao ugeni, tunaye mchungaji wetu, mama mlezi wa madhabahu, Mchungaji Dina Michael. Wacha tumpe nafasi naye atusalimie na tufungue kipindi chetu. Atatufungulia pia kipindi chetu kwa maombi. Karibu sana mama.
Amina. Shalom, shalom.
Shalom, uwe na amani.
Amina, tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo Bwana tumetupatia kibali tena kuwepo mahali hapa.
Amen. Amen.
Wacha niombe kwa ajili ya ufunguzi wa kipindi.
Ndio.
Baba mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya watoto wako wasikilizaji wanapokwenda kusikia masaa haya. Jehova, ukaseme na maisha yao. Jehova, ukakutane nao, ukawaponye na magonjwa ya Misri. Zaidi ya yote, mkono wako e Bwana usiwaache. Rehema na heshima zako Bwana ziwe pamoja nao. Ninakubariki Mungu kwa sababu utakwenda kufanya hivi na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ninaomba hayo machache na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Karibu sana mama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wetu mama huyu. Ni baraka sana kwenye madhabahu ya Bwana.
Asante.
Na kama ambavyo wanasema siku zote, ni heri kumpenda Mungu na ukapenda, ni heri kupenda vitu vya Mungu na ukampenda Mungu mwenye vitu. Lakini pia ukitaka kuonesha kwamba unampenda Mungu mwenye vitu, maana yake pia utapenda malezi ya kiroho.
Amen.
Ndio maana wa kila siku nawaambia, ukipata neema ya kuja madhabahuni pa Bwana utapata neema ya kupata malezi pia, malezi ya kiroho. Bwana ametupatia neema ya kuwa na wachungaji wengi, na huyu pia ni kati ya wachungaji ambao Bwana anawatumia kwa namna ya ajabu na ya pekee sana katika madhabahu ya Bwana ya Shilloh Prayer Center and Church. Wacha awaambie maneno mawili matatu ambayo unatakiwa utarajie kwa sababu ya kufuatilia kipindi hiki, lakini pale utakapofika kwenye madhabahu ya Bwana matarajio yako yawe nini? Kwa muda mfupi tu, alafu tutaendelea na somo letu. Karibu tena mama, useme na wasikilizaji wetu.
Amina. Shalom, shalom wasikilizaji.
Shalom tena.
Tunategemea kwamba Mungu atakuwezesha na Mungu akufanyie wepesi ufike kwenye madhabahu ya Bwana ili uonane na Mungu uso kwa uso, macho kwa macho.
Amen. Amen.
Ukifika mahali pale utaacha kupokea miujiza yako.
Amen.
Tumeona watu wengi wakifika mahali pale wakifunguliwa, wakitolewa kwenye vifungo ambavyo shetani amewafunga navyo. Fika pale kwa uaminifu na Mungu atakutendea muujiza na utauona muujiza wako. Kama Yesu Kristo alivyosema, sijaona imani kubwa hii. Ile imani tu ya kukutoa nyumbani na kuleta kwenye madhabahu ya Bwana, hiyo ni imani kubwa ambayo Yesu Kristo akiiona inaweza kupatia muujiza.
Ndio. Amen.
Imani pasipo matendo imekufa. Lakini ukipiga hatua ya kuja madhabahuni pa Bwana, huwezi kuondoka kama ulivyoingia. Tunakukaribisha, karibu, Mungu akupatie muujiza wako.
Amen. Nimependa sana neno moja umesema, imani pasipo matendo imekufa. Maana yake kupiga hatua ni kitendo cha imani.
Ndio. Cha imani.
Yes, mtu ameamua sasa ngoja niende kwenye madhabahu.
Yes.
Huwa napenda kusema mahali hapa kila siku, choma nauli uchome shida, choma nauli uchome matatizo. Madhabahu hazingani nguvu na zitoshani nguvu.
Kabisa.
Lakini kwa neema ya Mungu na rehema zake Bwana ametupatia neema. Tumekuwa na mfululizo na tumeanza somo letu la utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo, na siku ya leo itakuwa ni part 2. Lakini kabla sijaanza kufundisha, wacha nikwambie yaliyojiri kanisani. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya neema yake na rehema. Tulikuwa na ibada kubwa siku ya leo ya ukombozi wa familia, na tumemwona Bwana katika mafundisho, tumemwona Bwana katika unabii, tumemwona Bwana katika matendo makuu, miujiza, maajabu. Na siku ya leo imekuwa ya pekee na tofauti sana. Ni kati ya ibada ambazo zimekuwa ni nzuri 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 nzuri. Wale ambao walipata nafasi na bahati ya kufika kwenye madhabahu ya Mungu, naamini hata ninavyosema hivi wanaanza kukumbuka kilichokuwa kinaendelea leo madhabahuni. Kwa hiyo nikutie nguvu na nikutie moyo kwamba hebu chukua nafasi na uchukue hatua ufike kwenye madhabahu ya Bwana. Namba zetu za huduma ni 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Ukipiga namba hizo utahudumiwa, lakini pia utafika kwenye madhabahu ya Mungu, utaelekezwa na utaunganishwa na wachungaji. Tuna wachungaji wa zoni, na leo ilikuwa ni ibada ya utoaji kwa zoni, walikuwa wanafanya mambo yao leo kwenye madhabahu. Kuna zoni ya watu wanaotoka Kisesa, watu wanaotoka Igoma, wanaotoka Machinjioni. Kuna mchungaji wao ambaye anasimama nao kwa ajili ya mambo fulani fulani, mambo mbalimbali ya kiroho. Lakini pia kuna watu wanaotoka Maina mpaka kwenda mpaka Tambukareli kule Mkuyuni.
Nao kuna zoni nyingine inaitwa zoni ya Ebeneza, zoni ya Kisese inaitwa zoni ya Penieli. Lakini pia zoni ya watu wanaotokea maina ya Iyago, Maina Kati na mitaa mingine yote ya huku chini mpaka Buzuluga ni zoni inaitwa zoni ya Yerusalemu, nao pia wana malezi yao. Lakini kwa neema ya Mungu pia leo Mungu ametubariki, tumepata zoni nyingine ya Nyegezi, kutoka Nyegezi mpaka Buhongwa mpaka Misungwi, nayo ni zoni nyingine hiyo. Na hapo kuna mambo mbalimbali ambayo Mungu atakusaidia unapojiunga na madhabahu ya Bwana. Utapata malezi ya kiroho, utafundishwa, lakini pia utakutana na Mungu uso kwa uso kama vile ambavyo mama alitangulia kusema. Basi masaa ya wacha kwa ufupi sana tujifunze neno la Mungu, kwa sababu siku ya leo tuna muda mchache, na baadaye tutaomba na tutapokea simu na tutahitimisha kipindi chetu.
Amina.
Nimekuwa nikifundisha somo linalosema utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo, na tumejifunza kipengele cha kwanza. Nilikuwa nafundisha kuhusu utakatifu, nini maana yake, na kwa mafunuo makubwa na maandiko mengi sana tulisomeana siku ile kuhusu utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Sasa kuna mtu anasema mimi natamani kuishi maisha matakatifu, lakini nimetenda dhambi nyingi, nimetenda dhambi sana, nimefanya uovu mwingi, nimeiba, nimeua, nimefanya zinaa za kila aina na mambo mengine mengi kama hayo.
Ndio.
Na kuna wakati umekosa ujasiri wa kumwendea Mungu. Na kuna watu wengine wamejikatia tamaa mioyo yao binafsi, wenyewe wamejikatia tamaa, wanaona kama wamekuwa wachafu kuliko kawaida, wanaona kama wamekuwa ni watu wasiofaa. Nataka tujifunze kimaandiko, Mungu anasema nini kwa watu wanaojiona kama hivyo. Kwa sababu mama mchungaji, nimeona watu wengi ambao wanashindwa kwenda mbele za Mungu kwa sababu wanazihesabu dhambi zao na makosa yao.
Amina. Ndio.
Na habari njema, unatakiwa uelewe nini maana ya Injili. Maandiko yanasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, si ndio?
Amina.
Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Wokovu.
Na siku zote Injili inakuja in form of habari njema, inakuja kwenye njia ya habari njema.
Ndio. Njema.
Sasa kama Injili inakuja kama njia ya habari njema, lakini sio kama zile habari za, kuna habari njema ya mtoto wako anaolewa, kuna habari njema mtoto wako anaoa, kuna habari njema umepata kazi, kuna habari njema umepata ndoa.
Ndio.
Sasa habari njema ya Injili, kitu inachokuja kuitofautisha na habari njema zingine ni wokovu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Sasa hii ndio ambayo inamtoa mtu kwenye dhambi zake.
Amina.
Maandiko yanasema Mungu ukimpata anakutenga wewe na dhambi zako mbali, kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali. Tukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9, maandiko yanasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo kumbe, ili kuwa safi na kufanana naye, jambo ambalo linatakiwa kufanyika hapo ni kuziungama dhambi zetu.
Amina.
Na ametupatia uhakika wa kutusamehe kwa sababu amejiita yeye ni nani? Ni mwaminifu, lakini pia ni wa haki. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaenda mbele zake kwa ajili ya kuungama dhambi zake, awe na uhakika Mungu atamsamehe na kuzifuta zote kabisa. Nilikwambia siku moja, unaweza unapiga simu hapa, mtu anaomba unabii, tunampatia unabii, na mambo ambayo anasema ni yale yale ambayo tunasema naye ndio yale yale ambayo tumezungumza naye.
Ndio.
Tumeshasikiliza shuhuda nyingi sana redioni hapa, shuhuda za waliokuwa na kansa wakapona, waliokuwa wamevunjika mgongo, waliokuwa wameteguka mgongo, waliokuwa wamepotelewa na ndugu zao miaka mingi, Mungu akawarejesha.
Ndio, ndio.
Yule mwanaume ambaye alikuwa anafungwa mpaka Pampers, Mungu akamponya.
Ndio.
Tumeshasikiliza shuhuda nyingi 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 nyingi. Yule baba aliyekuwa amepeleka pesa nyingi kwa waganga zimeishia huko, lakini Mungu, tumesikia shuhuda za yule mtoto ambaye alikuwa anaombewa anatoka Kigoma, anaombewa, alikuwa anatoka damu mpaka kitenge kinajaa. Tumesikia shuhuda nyingi sana. Sasa pamoja na mambo yote makubwa ambayo Mungu anaweza kufanya kwetu, kama sitakufundisha kuhusu utakatifu, kuacha dhambi na uovu na kumfuata Kristo kwa njia ya utakatifu, nitakuwa ni mwalimu wa uongo, nitakuwa ni mwinjilisti wa uongo, nitakuwa ni mtume wa uongo, nitakuwa ni mchungaji wa uongo.
Amen. Kabisa. Ndio.
Kwa sababu uwe na uhakika kama kuna wa ukweli na wa uongo yupo.
Amen.
Na mtu mmoja anaweza kusema sasa mchungaji tena umeanza kusema wengine. Simsemi mtu, kwa sababu Biblia inasema hivi, Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao.
Matunda yao
Na maandiko yanasema msiziamini kila roho, kwa sababu sio kila roho inatokana na Mungu.
imetokana na Mungu.
Lakini mzichunguze hizo roho. Mzifanye nini? Mzichunguze.
Mzichunguze.
Kwa hiyo kuna sababu ya kuzichunguza. Kuna siku moja injili moja ilikuwa inahubiriwa sehemu moja, mzee mmoja wa makamo kama miaka 60, wakati injili inahubiriwa akalia sana, akalia sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Akaenda kumuuliza yule mtumishi wa mzee, kwa nini unalia? Akasema Kwa uchungu na machozi akasema, tumelishwa matango mwitu miaka mingi. Tumelishwa matango mwitu miaka mingi. Na injili ilikuwa inahubiriwa pale, ilikuwa inahubiriwa hivi. Ilikuwa inahubiriwa kwamba huwezi kumtafuta Mungu ukampata kama hujamtafuta kwa moyo wako wote. Wazee wetu wa injili, watangulizi wetu wa injili akina Moses Kulola, wazee wetu wa injili, watangulizi wa injili akina Zakaria Kakobe, wazee wetu wa injili akina Nabii na Mtume Josephat Mwingira, wale waliotutangulia kwenye injili na kazi ya Mungu ambao sisi tumekuja kupokea kutoka kwao, walitoa mioyo yao, walitoa mali zao, walitoa fahamu zao na akili zao zote kwa Mungu, wakaamua kuacha vyote kwa ajili yake.
Amina, amina. Ndio. Amen. Ndio.
Sasa tunapozungumza kuhusu utakatifu na maisha ya Ukristo, tunamaanisha kumpatia Kristo moyo wako. Leo kanisani kuna kitu nimezungumza nikasema Mungu huwa yuko sensitive sana kusikia moyo kuliko anavyosikia maneno ya mdomo.
Amen.
Kuna mtu anatubu lakini moyoni, kwenye moyo wake kabisa hajaamua kuungama. Kwa hiyo tunapozungumza kuacha dhambi na uovu, tunamaanisha pia kupata vitu vya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu nilifundisha siku ya Ijumaa hapa nikasema kuna watu wanamtaka Mungu lakini hawavitaki vitu vya huyo Mungu.
Tuvye.
Kwa hiyo kama unamtaka Mungu na hutaki vitu vyake, uwe na uhakika utampata na kwa muda mfupi, na kuna saa hutampata. Ninapokuambia kuhusu uponyaji, miujiza, matendo makuu, maajabu, ishara ambayo Bwana anayafanya kupitia madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church, kupitia watumishi wake, lakini pia uwe na uhakika pia huyo Mungu anayehubiriwa umeamua pia kumpokea.
Wanataka vitu vya Mungu, lakini Mungu hawamtaki.
Mungu mwenye hivyo vitu hawamtaki, inakuwa ni hasara.
Hawamtaki. Wanataka uponyaji, wanataka mibaraka, lakini Mungu mwenyewe hamuhitaji.
Mungu mwenyewe mibaraka ndio hawamtaki. Kwa hiyo maana yake ni kama vile wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Na hiyo imekuwa ni shida kwenye kanisa la siku za mwisho.
Ndio.
Watu wamekuwa wanaenda kwa Mungu ni kama wanaenda kwa mganga. Wanaenda kwa Mungu ni kama wanaenda kwa mchawi. Kwa sababu mchawi, unapoenda kwa mchawi hutaki matunguli yake, unataka vitu vyake uondoke navyo.
Kabisa.
Na kitu cha ajabu sana ni kwamba unapoenda kwa mchawi umebadilisha nyota na umebadilishana roho. Kwa hiyo ni kweli hautaondoka na matunguli yake, lakini utaondoka na vitu vyake kwenye ulimwengu wa roho.
Uka na roho.
Ndio unazaa mtoto kwa kutumia nguvu za giza, alafu anakuja kukusumbua miaka ya baadaye. Kuna mtu mmoja nikaona amezaa mtoto wa kijini, anafikia amezaa mtoto na mume wake, amezaa mtoto wa kijini. Kwa sababu unajua baraka ya shetani ni baraka isiyodumu, lakini baraka ya Mungu ni baraka idumuyo, idumuyo, idumuyo.
Amen, amen, amen.
Shetani akikubariki uwe na uhakika atakunyang'anya, na uwe na uhakika kuna saa atakunyang'anya kwa machungu na kwa machozi, la sivyo uendane naye kwenye eneo la dhabihu zake, kwenye eneo la dhabihu zake.
Kabisa. Ndio.
Sasa dhabihu za shetani watu wengi hawawezi kuzitoa, mtumishi wa Mungu hawawezi kuzitoa.
Ni ngumu. Ngumu sana.
Na nilikuwa namwambia mtu mmoja siku moja, watumishi wa shetani wanajitoa mno kuliko watu wanaosema wanamtegemea Mungu. Wanaomtegemea adui wanajitoa mno. Mtu anaua wazazi, mtu anaua albino, mtu anafanya maajabu na vitu vibaya sana duniani. Yaani kuna vitu ukivisikia mpaka masikio yako yatawasha. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya kutafuta maisha.
Kweli.
Lakini tunataka tukuambie njia ya kweli. Maandiko yanasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia njia yangu. Njia hiyo ya kweli na uzima ni Yesu peke yake.
Amina, inatuweka huru mtumishi wa Mungu.
Yes, ni Yesu peke yake.
Amen. Amen.
Inatuweka huru, ni Yesu peke yake. Yesu Kristo ana utajiri udumuo. Yesu Kristo ana mema, ana neema idumuyo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Basi malango ya masaa haya, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, ni mwinjilisti na mtume Emmanuel Panuel. Bwana amenipatia neema ya kumtumikia katika madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls.
Amina.
Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. Na kwa namba hiyo unaweza ukapiga simu hapa studio na tukapokea simu yako tukakuombea, ikiwa ni unabii ukapata unabii wako, ikiwa ni maombi ukapata maombezi yako, na ikiwa ni jambo lolote ile ambalo unatamani Mungu akufanyie, unaweza ukatupigia simu ama ukatuma ujumbe mfupi na Mungu atakugusa, atakugusa, atakugusa kwa namna kubwa na namna ya ajabu kabisa. Yeyote unayetokea maeneo ya Nyasaka, unatoka maeneo ya Maduka 9, unatoka maeneo ya Kiseke, unatoka maeneo yote hayo Big Bite, unakuja mpaka Buzuruga, chukua bajaji zinazokwenda Maina, shuka kituo cha Maina Alliance, kanisa lipo karibu na Maina na shule ya Alliance Girls.
Alliance Girls.
Yes, karibu na shule ya Alliance Girls. Ukifika hapo utakuwa umefika, ama ukifika maeneo ya Maina hiyo Alliance, piga simu namba 0618 67 12 73. Hiyo namba ya huduma, utahudumiwa na Mungu wa mbingu na nchi, atakugusa kwa namna kubwa na ya ajabu. Ikiwa unatoka maeneo ya unatoka Kisesa, unatoka Magu, unatoka maeneo yote hayo mpaka kule Kangala, mpaka kule Lamadi, njoo kabisa mpaka Mwanza mjini, fika mpaka Buzuruga, shuka Buzuruga, panda bajaji, utafika madhabahuni pa Bwana. Juzi nilikuwa naongea, nafikiri ni juzi nilikuwa naongea na binti mmoja anatoka Magu, anatoka Misungwi, anasema anataka kufika kwenye madhabahu ya Bwana. Nisikilize, umbali si kigezo na umbali si kitu. Heri ufike kwenye madhabahu ya Mungu na utoe mizigo yako hapo. Mungu nyakati hizi siku za mwisho anawataka watu ambao watakuwa tayari kumtumikia na kumtafuta kwa gharama yoyote. Watu kule kwa shetani wanamtumikia shetani kwa gharama zao na ni nyingi.
Amen.
Nenda sasa hivi uone makahaba walivyokaa kwenye baridi na wamevaa nguo kama hawajavaa. Kai. Na mvua imenyesha na wamevaa nguo kama hawajavaa, lakini wanastahimili kwa sababu wanaomtumikia adui shetani wanamtumikia kwa gharama zao.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Oh, kwa ajili ya muda, kwa sababu wakati wetu umekwenda. Namba za simu ni 0618 67 12 73. Unaweza kupiga simu hapo, tuna dakika kama 8 kumaliza kipindi hiki. Na kwa ajili ya muda, wacha ni kuombe popote pale ulipo, na nguvu ya Mungu ikuguse. Tufanye maombi haya na neema ya Mungu ikuguse katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Wacha tuombe mpaka hapo nyumbani. Ikiwa una mgonjwa wako, una changamoto yoyote ile, una shida, una taabu, una teso, chukua imani yako sasa. Utamuita Bwana naye atakugusa, naye atakutendea, nguvu zake zitakutendea miujiza, ishara na maajabu vitakugusa mpaka hapo nyumbani katika jina la Yesu. Namba za simu ni 0618 67 12 73, 0618 67 12 73. Wacha tuombe kwa ajili ya msikilizaji wetu. Tuende kwenye maombi sasa, mama mtumishi wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uwezo, tuko mbele zako malango na majira ya masaa haya Jehova.
Amen. Baba mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, asante Bwana Yesu ajili ya msikilizaji huyu wakati huu na majira, yeyote ambaye Bwana yuko mahali hapa anatusikia katika redio hii Bwana, tunaachilia neema yako Bwana, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia mfungo wa rehema na huruma zako Bwana juu yao.
Tunaleta watoto wako wasikilizaji wa redio hii ambao Bwana wanatupata popote pale wanapotusikiliza. Tunauliza neema yako, tunauliza nguvu yako, tunauliza uponyaji, tunauliza uzima, tunauliza rehema, tunauliza neema, tunauliza uponyaji, tunauliza nguvu yako, tunauliza utukufu wako, tunauliza rehema zako, tunauliza mamlaka yako ya ajabu.
Bwana Yesu, ukawaponye, ukawafungue na magonjwa ya misuli katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
E Bwana, ikawaguse.
Tunakuita Bwana mahali hapa, ukatutembelee Bwana, ukawaguse watoto wako, ukawaponye sawasawa na imani zao.
Gusa watu wako kwa damu yako, gusa kwa nguvu yako, gusa kwa uwezo wako, gusa kwa mamlaka yako, gusa kwa utukufu wako, gusa kwa neema yako, ukaachilie damu yako ya thamani, ukaachilie nguvu yako, ukaachilie uwezo wako, ukaachilie rehema zako, ukaachilie neema yako, ikawaguse mpaka huko nyumbani, ikawaguse mpaka huko nyumbani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Yoyote anayejipanga sasa kuja kwenye madhabahu, Bwana Yesu, kaangalie imani ya hiyo inayomtoa huko anakotoka na kumleta kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu, imani hiyo ikatoshe kumfungua, imani hiyo ikamtoshe Bwana Yesu kumtendea maajabu. Tenda Bwana Yesu wakati huu huko waliko majumbani kwao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaangusha kila kazi za ufalme juu ya maisha yao, ninaangusha mateso yakapigwe kwa radi ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakanyaga magonjwa, ninakamata misiba, ninakamata maumivu, ninakamata mateso ya kila aina, ninaua na kuharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu kila mateso, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Rehema zako Bwana zikawatetee, kawatetee Bwana, ukawapiganie katika jina la Yesu.
Ninaharibu kila nguvu ya giza, mikataba yote ya kimapepo, laana zote za kila aina katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila roho inayojipatia uhalali ikapigwe katika jina la Yesu.
Bwana ukawafungue watu wako, Bwana ukawatetee, Bwana ukawatendee, Bwana ukawaguse katika jina la Yesu.
Kila roho inayojipatia uhalali, kila roho za mizimu, kila roho za mateso zinazojipatia uhalali na kila roho za umaskini zikawaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana ukawaguse, Bwana ukawatendee, Bwana ukawaguse katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rehema zako Bwana zikaonekane kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza redio hii wakati huu.
Ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka, ninaachilia moto, ninaachilia rehema za Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliyeweka mkono wake Bwana ukamponya, aliyokaa mahali hapa kusikiliza Bwana ukamfungue, ukawaweke huru, wakaijue kweli yako na kweli ikawaweke huru. Asante Jehova kwa sababu unaenda kufanya na kuzidi.
Asante kwa sababu ya rehema na neema katika jina la Yesu, amen.
Katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ikiwa uko hapo na umesikia neno la Mungu na unasema moyoni mwako unatamani kuokoka na kumpa Yesu maisha yako, utatuma ujumbe mfupi kwa namba 0618 67 12 73, na utatuma ujumbe huo utaandika nimeamua kumfuata Yesu. Tuma ujumbe huo uandike nimeamua kumfuata Yesu, na tutakutafuta, utapatiwa malezi ya kiroho, utapatiwa mambo mbalimbali ya kiroho, na Mungu wetu wa mbinguni atakutendea, atakubariki na atakugusa kwa namna kubwa isiyokuwa ya kawaida.
Amen. Amen. Kumfata Yesu.
Utamuona kabisa akigusa maisha yako kwa namna ya ajabu. Popote pale ulipo, huyu anasema, naona kuna ujumbe hapo umekuja. Huyu anasema nimeamua kumfuata Yesu.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Ni vizuri ukatuma jina lako pia, ukataja jina lako, ukataja unatokea wapi, itatusaidia pia kukuombea.
Amen.
Popote pale ulipo, na kama moyoni mwako unatamani kumkiri Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako, nataka ufuatishe sala hii. Kuokoka na kumfuata na kumpata Kristo kuwa ndani yako kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukiri kwa kinywa na jambo la pili ni kukubali moyoni. Fuatisha sala hii na Mungu, na utakuwa umepatanishwa na Mungu. Ikiwa ulikuwa unaabudu na ukaacha, utakuwa umepatanishwa na Mungu pia. Fuatisha sala hii useme Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa.
Asante Bwana Yesu kwa kifo chako msalabani.
Asante Bwana Yesu kwa kifo chako msalabani.
Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa.
Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa.
Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha.
Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha.
Kuanzia sasa nimeokoka, nimeokoka na nimesamehewa katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimeokoka. Nimeokoka na nimesamehewa katika jina la Yesu.
Amen. Huyu anasema nimeamua kumfuata Yesu kumfuata Yesu kwa jina lake takatifu.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth James. Mungu akubariki Elizabeth James, na ninakuombea neema na rehema za Mungu tangu sasa. Bwana awe nguvu yako na Bwana awe ngome yako.
Amen, amen, amen.
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe kinga yako, asikuache wala asikupungukie tangu sasa.
Amina. Amen.
Huyu mwingine anasema nimeamua kumfuata Yesu. Ninakutakia baraka za Mungu pia, ninakutakia neema na rehema za Mungu.
Amen.
Popote pale ulipo unapotokea Elizabeth James, na huyu mwingine ametuma pia, hajatuma jina lake. Popote pale unapotokea, huyu naye anasema ninaitwa Esther, nipo Kishiri, nimeamua kumfuata Yesu.
Amen.
Amen. Huyu naye anasema nimeamua kumfuata Yesu, mimi Emmanuel natokea Nyambiti. Mungu akubariki kutoka Nyambiti.
Amina, amina.
Mungu akubariki pia kutoka Kishiri. Unatoka Nyambiti ni jirani na Buzuruga. Huyu naye anatuma message anasema nimeamua kumfuata Yesu. Oh, message ni nyingi sana hapa, acha niende taratibu. Nimeamua kumfuata Yesu, naitwa Benita, nipo Nyasaka. Benita kutoka Nyasaka, njoo mpaka Buzuruga, panda bajaji ni shilingi 500.
Amina, amina.
Na kwa neema ya Mungu tupo kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa kanisa. Tutakapokamilisha mambo mengi mengi, tutaweka magari kutoka hayo maeneo yote, kutoka Kishiri, kutoka wapi, na yatakuwa yanawaleta mpaka kwenye madhabahu ya Bwana, itakuwa rahisi.
Amen. Amina.
Huyo anasema nimeamua kumfuata Yesu, kwa majina naitwa Susan, nipo Kisesa. Na kuombea Susan, neema ya Mungu ikufunike, rehema za Mungu zikuatamie katika jina la Yesu.
Amina. Piga hatua. Amen.
Huyo anasema Kelvin Maduka, nimeamua kumfuata Yesu. Kelvin Maduka, na kuombea Yesu Kristo pia awe ngome yako na yeye awe msaada wako.
Amen.
Na ikiwa unasikiliza kipindi hiki na ulikuwa una mahusiano mazuri na Mungu, lakini mahusiano yako na Mungu yakawa kama yameharibika, nataka uchukue hatua ya kuja kwenye madhabahu ya Bwana kwa ajili ya malezi ya kiroho na kuanza upya na Mungu.
Amin.
Mungu hajamchoka yoyote na Mungu anamtaka kila mtu. Lakini uponyaji kwa Mungu ni bure. Kwenye madhabahu ya Bwana utapona, utafunguliwa, utatendewa maajabu, miujiza, ishara na matendo makuu ya Mungu utayaona.
Amen.
Tumeona watu waliokuja wana magonjwa ya kufisha ya kila aina, na Mungu huyu aliwaponya na Mungu huyu aliwatendea.
Ndio.
Message zimekuwa nyingi. Huyu anasema nimeamua kumfuata Yesu, naitwa Emmanuel. Mungu akubariki Emmanuel. Huyu anasema naitwa Esther, nimeamua kumfuata Yesu, Mungu akubariki. Nataka nipokee simu kama mbili kwa ajili ya muda au moja, alafu tutaendelea. Nyinyi nyote mliotuma message, watu wengi sana hapa, ninawatakia baraka, ninawatakia neema ya Mungu.
Amen.
Lakini ninawaambia, mama ametangulia kusema hapa mwanzoni, akasema imani ni matendo. Kwa hiyo chukua hatua ya imani. Panda bajaji, panda gari, njoo mpaka Maina, piga simu hizo namba 0618671273. Fika kwenye kanisa la Shilloh Prayer Center and Church, mahali ambapo utakutana na Mungu uso kwa uso. Neema ya Mungu itakugusa uso kwa uso, rehema zake zitakugusa uso kwa uso, mkono wake utakugusa, matendo yake makuu yatakutendea.
Amen. Ndio.
Utamuona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Ninakualika madhabahuni pake, ninakualika kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ameahidi kukutendea. Fika madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya malezi ya kiroho na mambo mengine kama hayo. Ukija kwenye madhabahu ya Mungu, uwe na uhakika maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Kuna jambo moja tumeongea leo kanisani, tukasema hakuna aliyemtafuta akabaki kama alivyokuwa.
Amina.
Ukiona unabaki kama ulivyokuwa, kuna tatizo sehemu. Haleluya. Kuna mtu anapiga simu hapa kwenye line.
Amen.
Hello. Kwenye line hello. Hello. Naona mtandao unamsumbua huyu.
Lakini Mungu akubariki na kukuatamia, na achilia rehema za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Lakini anaweza akapiga tena na tukapokea simu yako. Unaweza kupiga tena na tukapokea simu yako na Bwana akakusaidia hivyo, na Bwana akakutendea kabisa. Popote pale unapotokea, wapo watu wanatoka Buhongwa, kuna watu wametafuta wengi wanatoka Buhongwa na wanataka kufika madhabahuni. Ikiwa unatoka Buhongwa pia huko kuna mtumishi wa Mungu, mwalimu wa zoni ya Nyegezi. Utaunganishwa naye na atakupatia maelekezo mazuri na mtafika mpaka kwenye madhabahu ya Bwana. Na actually kuna wengine amekuja nao kutoka huko Nyangomango, kutoka huko Nyegezi Kono na wengine, na wanaweza kufika kwenye madhabahu ya Bwana na Mungu anawagusa na anawatendea. Na wengine wanazo shuhuda.
Amen.
Na wengine wanazo shuhuda. Kuna mwanamke mwingine alikuja na niliona alinitafuta, alikuwa na kesi yake. Wacha tumpokee huyu halafu niwaambie huyu shuhuda. Kwenye line, hello.
Halo.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Flora, nipo Mkuyuni.
Kutoka Mkuyuni, karibu sana.
Asante, nilikuwa na shida moja, naomba unisaidie.
Ndiyo.
Mwanangu alitoka chekechea anajua kusoma, kaenda la kwanza anajua kusoma, lakini sasa hivi amefika la pili haelewi chochote, sijui hata ana shida gani. Naomba unisaidie.
Haelewi. Haelewi. Naona kwenye ulimwengu wa roho kuna roho za kurithi za nyumbani kwao. Napomaanisha nyumbani kwao namaanisha uko nyuma, sio kwa watoto wako, uko kwa wazazi wenu, wewe na mume wako. Na maroho haya yanawakamata kuwazuia kusoma. Na jambo zuri la kumshukuru Mungu ni kwamba yamemtafuta mapema akiwa bado hajafika mbali.
Mapema. Mm.
Hii ndio ile unakuta mtoto anaenda mpaka form 6 alafu anakataa masomo, anakimbia, au anafika chuo kikuu alafu anakuwa kichaa.
Mm.
Lakini sasa hapo alipofika, hapo alipo, kwa neema ya Mungu anaweza kupona na akabadilika na akawa mzima. Na katika jina la Yesu Kristo ninamuombea mtoto wako. Utatuma meseji ya majina ya mtoto wako na tutamuombea, lakini pia utamleta madhabahuni pa Bwana, atawekwa wakfu.
Amina.
Amewahi kuwekwa wakfu mtoto wako?
Be?
Mtoto wako amewekwa wakfu?
Amewekwa?
Amewahi kuombewa kuwekwa wakfu mbele za Mungu?
Bado.
Sawa, utatafuta namna na njia, tutakuunganisha na utatuma majina ya mtoto, lakini pia tutakuunganisha na mwalimu wa zoni ya Nyegezi. Watakapokuwa wanakuja madhabahuni utakuja nao, tutamweka wakfu mtoto wako
Lini?
siku ya Jumapili.
Haya.
Sawa, lakini pia tutamuombea.
Kanisa liko sehemu gani?
Kanisa liko Maina, jirani na Alliance Girls. Tutakupatia maelekezo utakavyoendelea kusikiliza redio.
Haya mtumishi.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki sana mama. Kuna mwanamke mmoja yupo kanisani sasa, ameokoka siku sio nyingi. Alikuwa na watoto wake wawili wanalia sana, anasema usiku ukifika ni kama wanabiringika kitandani.
Mm. Mm.
Huo ushuhuda alimpatia mke wangu, na alimpatia mke wangu kwa sababu na yeye ni mtumishi wa Mungu, anajiandaa kuja kushuhudia.
Mm.
Anasema alikuwa watoto wanabiringika kitandani ni kama wana nguvu za giza, hawalali usiku kucha na ni vilio. Akaja nikamuuliza watoto wamewekwa wakfu, akasema bado. Watoto wanapozaliwa huwa tunawaweka wakfu mbele za Mungu, tunawasogeza kwenye madhabahu ya Mungu.
Amina.
Alafu baadaye tunawasubiri wakiwa watu wazima wanaojitambua, tunawabatiza. Lakini wakati huu wa utoto tunawaweka wakfu mbele za Mungu, tunawakabidhi Mungu hao watoto, kama vile ambavyo Yesu alikabidhiwa kwa nani?
Za Mungu.
Kwa makuhani na wazazi wake.
Amina. Ndio.
Tunaweka wakfu mbele za Mungu kwa ajili ya kuepusha na uchawi na maroho ya kurithi na mambo kama hayo. Alafu Mungu anawafungua na wanakuwa huru. Huo ushuhuda nafikiri atashuhudia siku si nyingi, kwa sababu ameshanishuhudia na atashuhudia kanisani. Anasema tangu tulipoweka wakfu watoto wake wanalala mpaka saa 2 asubuhi.
Unalala.
Wanalala mpaka saa 2 asubuhi. Na watoto walikuwa hawalali. Anasema usiku wa manane ni vurugu nyumbani. Lakini namwombea mtoto wako awe mzima na mwenye afya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye.
Amen.
Ninatamka neema ya Mungu na rehema za Mungu ziwafunike na kuwatamia na kuwahifadhi tangu sasa na hata milele.
Amen.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe na barikiwa sana kutoka Maina Kati Yago. Huyu wa Maina Kati ni jirani kabisa na madhabahu. Usiache kufika kwenye madhabahu ya Bwana, Bwana atakutendea. Anasema huyu ni mwana wa madhabahu. Anasema message, anasema yeye ni mwana wa madhabahu. Mungu wa mbinguni akubariki na kukuhifadhi mwanangu.
Amen. Amina.
Yesu Kristo akutunze. Anasema anaitwa okay, Cleophas nisaidie mchungaji. Sawa, huyu ndiye aliyepiga simu. Tutamuombea na atakuwa mzima. Usiache kumleta madhabahuni pa Bwana, Bwana atamfungua na atakuwa huru kabisa kabisa.
Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya rehema zake na neema, na tunamtukuza kwa sababu ya matendo yake. Lakini pia tunamtukuza kwa sababu ya mwezi wa tatu. Tumeingia siku ya leo tarehe 1, leo ni mwezi wa tatu. Mungu atatenda mambo makubwa. Nataka nikuombee baraka za Mungu za kutembea nazo siku 30 hizi za mwezi wa tatu.
Amina. Amen.
Na lakini pia nikukaribishe kwenye ibada kubwa ya Jumapili. Jumapili itakuwa na ibada kubwa ambayo Bwana atatenda maajabu yake na ishara zake zitaonekana. Zinaona. Huyu anasema amina, nitamleta mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki, umlete na Bwana atamtendea. Jumapili itakuwa ni siku ya ishara na miujiza. Big Sunday of Signs and Wonders.
Amen.
Jumapili kubwa ya ishara na miujiza.
Amina.
Jumapili hii Bwana ameahidi, Jumapili ijayo sasa Bwana ameahidi yatakayofanyika haujawahi kuyaona kwa macho.
Amen.
Na hiyo siku ndio utajua kweli Mungu hutumia watu na Mungu huita watu, kwa sababu Bwana atafanya mambo makubwa yasiyowezekana.
Amen. Amina. Amina.
Jumapili ileta wenye ugonjwa wa aina yoyote, wenye mateso yoyote, wenye giza lolote, Mungu wa mbingu na nchi atawasaidia na kuwafungua.
Amen.
Kwa kusema hayo, mpenzi msikilizaji wangu, wewe umepiga simu, umetuma meseji, ninakuombea Bwana akupe neema ya kupiga hatua kufika madhabahuni pa Bwana, kwa sababu utakapofika madhabahuni pa Bwana utakutana na Mungu ambaye atakusaidia.
Amen. Okay.
Utakutana na mafundisho atakayokusaidia kukua kiroho. Utakutana na uponyaji. Leo nikiwa kanisani nilikuwa nawaambia watu hivi, Mungu aliponiita nilimwambia Mungu nisaidie nisiwe mtu wa kukutumikia kwa namna ambayo watu watakuja kanisani, wataimba, watacheza sifa, alafu wataondoka na mateso yao, wataondoka na vifungo vyao.
Taondoka.
Itakuwa haina faida mtu kumfuata Kristo alafu akabaki vile vile kama alivyokuwa.
Kabisa kabisa.
Yes, itakuwa haina faida. Huyo anasema mchungaji, mimi nafanya kazi, nikitoka nyumbani nikiwa napenda sana dini, ila cha kushangaza nasikia kuna roho inanikataza kwenda kanisani. Naitwa Katusime. Katusime.
Katusime.
Okay, Katusi, aha.
Ngoja tushukuru.
Ngoja tu, wow, jina zuri sasa asante sana. Ngoja tushukuru. Mungu akubariki sana Katusime, Katusime. Mungu akubariki. Jambo ambalo nataka ufanye Katusime, nataka ujipigepige kifua na useme mimi ninamfuata Yesu, na uchukue hatua. Jumapili usiache kufika madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Panda bajaji unatoka Nyasaka, panda bajaji unatoka wapi? Panda njoo mpaka Buzuruga.
Funguka.
Ukifika kwenye madhabahu ya Mungu, wewe mwenyewe utaona ulichelewa. Wewe mwenyewe utaona ulichelewa.
Amen.
Jinsi ambavyo Mungu ataanza kukusaidia.
Kabisa kabisa.
Wewe mwenyewe utaona tunamtumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na matendo yake ni yale yale, na nguvu zake ni zile zile, na msaada wake ni ule ule.
Amina. Ndio.
Mungu wa mbingu atakusaidia, mtu wa Mungu Katusime. Mungu akufunike na kuwatamia katika jina la Yesu. Malango ya masaa haya nataka nikuombee baraka za Mungu, na nataka niubariki mwezi wako. Lakini kuna mtu hapa anapiga, watu tumpokee. Kwenye line, hello. Kwenye line, hello.
Yesu Kristo mchungaji.
Naam, Amina, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Elizabeth, napiga simu kutoka Nyanguge.
Elizabeth kutoka Nyanguge.
Mume wangu
Karibu, ongeza sauti yako kidogo tukusikie.
anapigiwa simu kuhusu kazi, lakini baada ya hapo simu haipigi tena.
Ndio. Anapigiwa simu kuhusu kazi lakini baada hapo haipigwi tena. Amekamatwa na roho ya umaskini na roho ya kurudi nyuma. Lakini namwombea kwa jina la Yesu, Yesu amfungue. Wewe ni kati ya wanawake bora kwa sababu umekumbuka kuomba kwa ajili ya mume wako. Familia ikikosa muombezi, hiyo familia itakuja kufanikiwa. Yesu Kristo, niliwahi kufundisha kitu nikasema, maandiko yanasema Mungu anastaajabu kuona hakuna waombezi kwenye familia.
Kabisa.
Lakini Mungu, kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu, Mungu atakusaidia. Nitamwombea mume wako na kuanzia sasa simu zitaita na kazi zitakuja kwa jina la Yesu. Lakini nakukaribisha kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya ukombozi. Njoo na picha yake, njoo na jina lake, hata kama ni shati, yes.
Shati.
Njoo na shati lake, funga, njoo kwenye mfuko, tutaomba na Mungu atamgusa mpaka huko na atafunguliwa popote pale alipo. Mungu akubariki.
Amina mchungaji.
Karibu madhabahuni pa Bwana.
Asante pia mchungaji, mwanangu anaumwa, yaani anaumwa kutoka gonjwa hili anapata gonjwa jingine.
Ndio. Sawa. Sauti yako inazungumza chini kidogo, lakini namuombea mama yako awe mzima na mwenye uhai na afya. Nitumie meseji na nitamuombea na Mungu atamfungua kabisa. Amen. Mungu akubariki. Hallelujah. Mungu abariki mtumishi wa Mungu. Amepiga simu lakini simu yake kwa anasema amina. Nitamleta mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki. Anasema mtumishi, mimi ni fundi vigae lakini nimeshindwa Nimeshindwa kumiliki saiti zangu, Mungu anisaidie. Ninakuombea Mungu akusaidie, mtu wa Mungu.
Kabisa.
Ninakuombea Mungu akusaidie. Kwenye line, hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, unaitwa unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bonita kutokea Nyansaka. Mchungaji, mimi naomba uniombee.
Ndio.
Mimi ni mfanyakazi hapa Nyansaka, nyumbani ni Karagwe.
Ndio.
Ila kipindi nipo Karagwe kuna roho zilikuwa zinanifuatafuatilia. Sasa nikaamua kwenda huko na nini huku Mwanza ili kufanya kazi na mimi nijipatie hela kidogo.
Ndio.
Ila nilipokuwa nyumbani nilikuwa napenda sana dini yani.
Lakini sasa hivi
Yani nashangaa nilipofika huko kama vile yani wananiambia nenda kanisani hapo hapo, yani wakisema nenda kanisani, yani kwa tatizo inajitokeza kama vile naumwa, yani kuna roho inasema usiende, nenda ukafanye kitu hiki.
sawa, ni hayo yaliyokufunga na yanayokufanya urudi nyuma kila siku na upate ndoto mbaya. Si unaota ndoto mbaya wakati mwingine?
Waga naota.
Hayo yaliyokufunga na yanayokupa ndoto mbaya ndio yanayokufanya usitake kwenda kanisani, kwa sababu utakuwa kuna ukombozi wako. Mungu akusaidie na Mungu akusaidie kabisa.
Asante.
Amen. Msikilizaji, tumefika tamati ya kipindi hiki na ninataka nikuombee baraka za Mungu kwa ajili ya mwezi huu, na nataka nikubariki na tufunge kipindi hiki. Popote pale uliko, funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Utukufu wako hatugusi, nguvu zako hatusogelei. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni ngao, wewe ni jiwe la pembeni, wewe ni moto ulao, wewe ni mwamba imara. Msikilizaji na aliyepiga simu na aliyesikiza nyumbani na ambaye hajapiga simu lakini anasikiliza, ninaachilia neema, ninaachilia rehema, ninaachilia mguso, ninaachilia moto wako wenye nguvu ukamguse na kumfungua pale alipo, akainuke mwenye ugonjwa akapone kwa jina la Yesu, wenye mateso ya kila aina yakaachilie maisha yao na Bwana akapate kuwafungua. Nami katika jina la Yesu ninaachilia miguu yao utayari upatao injili ya amani. Ninaweka utayari kwenye miguu yao wafike madhabahuni na Bwana watendee. Na anga la Mwanza tunapenya na kulitoboa kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya majibu na kwa ajili ya miujiza na sauti hii kufika kila pahala, na Mungu awatendee watu wake na kuwasaidia katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akubariki. Shalom.
Shalom na uwe na amani.
Amen.
Amen.